Watu wengi wamekuwa wakinung'unika na kusema, mbona mimi naomba sana na Mungu hanijibu? Watu wengi wamekuwa na lawama za kumlaumu Mungu badala ya kushukuru. Je, kuna siri gani katika maombi? Maana unaweza ukawa unaomba na mwingine anaomba na mwingine na mwingine anaomba, lakini wewe haujibiwi na yule mwingine anajibiwa. Kuna shida gani hasa? Kuna shida gani? Kwa nini hujibiwi maombi yako? Kwa nini unaomba lakini hupati majibu? Katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Umesikia conditions, umesikia kigezo cha kuomba, umesikia sharti la maombi. Ukikaa ndani ya Kristo na maneno yake yakikaa ndani yako, anasema omba lolote na wewe utatendewa. The condition is to be in Jesus, not to be out in Jesus. Watu wengi wamekuwa out of Jesus, na ndio maana hata wakiomba wanayemuomba hawako ndani yake, na hivyo hawapokei. Masharti na vigezo huzingatiwa. Ili uombe na kujibiwa maombi yako, you must be in Jesus and his word be in you, na maneno yake yawe ndani yako. Na nasema ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwa hivyo kama unaomba na unaomba sana kana kwamba unajiona, mimi mbona niko ndani ya Yesu, mimi mbona ni maneno yake yako ndani yangu. Yaani anaposema maneno yake, it's meaning Biblia, maneno yake yawe ndani yako. Unapoomba unayatamka maneno yake, unatamka ahadi zake. Lakini sasa unaona, nimekuwa nikiomba na mimi niko ndani ya Yesu na maneno yake yako ndani yangu, mbona sijibiwi? Bado anasema sisi au mimi na wewe hatujui kuomba. Hivyo yupo anayejua kuomba, atatusaidia kutuombea, tena ataomba kwa kuugua. Huyu anaitwa Roho Mtakatifu. Anasema kwa sababu hamjui kuomba, hivyo Roho Mtakatifu atawasaidia kuomba tena kwa kuugua. Ndio maana anasema ninakwenda kwa Baba, nitamuomba awape msaidizi, huyu atawafundisha yote niliyowafundisha mimi, ambayo nimewaagiza kuyashika. Atawafundisha yote nanyi myashike. Hapa kuna kufundishwa kuomba na Roho Mtakatifu na kusaidiwa kuomba kwa kuugua na Roho Mtakatifu. Kama wewe ni mtoto mchanga, hujakuwa kiroho, hulijui neno, omba Roho Mtakatifu akufundishe kuomba. Lakini kama wewe umekuwa kiroho, bado hujui kuomba, omba Roho akuombee kwa kuugua. Kwa hivyo the point is no return, kwamba kuna wakati hatukai ndani ya Yesu, wala Yesu hakai ndani yetu, wala maneno yake hayakai ndani yetu. Kwa hivyo hata tukiomba lolote hatupati. Lakini pia amesema ombeni bila. Hebu tusome hapa katika Yohana 16:24. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Narudia, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yesu anasema hata sasa hamjaomba kwa jina lake. Sasa hebu ombeni kwa jina la Yesu. Ombeni kwa jina la Yesu. Anasema furaha yenu iwe timilifu. Pointi ya kushika, Yesu akae ndani yako na maneno yake yakae ndani yako, omba lolote utatendewa. Anaendelea anasema, hata sasa hamkuomba kwa jina langu. Kwa hivyo unatakiwa uombe kwa jina la Yesu, uombe kwa jina la Yesu. Lakini kama huwezi kuomba, hujui kuomba, Omba sasa ombi hili, Roho Mtakatifu akusaidie kuomba tena kwa kuugua. Maana yake ni kwamba tunapoomba tusiombe by luxury, tusiombe kwa kurelaksi. Lazima tuombe sisi kwa kuugua kama Roho anavyoomba kwa kuugua. Yupo mwanamke mmoja anaitwa Hana, alikwenda kwenye madhabahu akaomba kwa kuugua, akamlilia Bwana. Biblia inasema akamimina moyo wake. Alipomimina moyo wake, Mungu akampatia mtoto anaitwa Samueli. Kwa hivyo kama unamwomba Mwenyezi Mungu, usiombe by luxury, usiombe kwa kurelaksi, omba kwa kuugua. Mimina moyo wako kwa Mungu, naye atakujibu. Mungu akubariki.